Sheikh Muhammad Sirin anasema yeyote atakayejiota amekufa kisha baadaye akafufuka, tafsiri yake ni kwamba mtu huyo atatenda dhambi au jambo baya kisha baadaye atajutia. Na yeyote atakayeota amekufa bila maradhi yoyote, tafsiri yake ni kwamba ataishi maisha marefu. Na mtu akiota mtu mwingine anamwambia kwamba fulani amekufa ghafla au mtu fulani amekufa ghafla, tafsiri yake ni kwamba mtu huyo anayepewa habari hizo atapata huzuni ya ghafla. Na mwanamke mjamzito akijiona amekufa kisha watu wakambeba bila ya kulia, kuomboleza wala kupiga kelele, tafsiri yake ni kwamba atazaa mtoto atakayemfurahia. Na ndoto ya mtu mmoja kuhusu kifo inamaanisha ndoa. Na ndoto ya mtu aliyeoa kuhusu kifo ni ushahidi wa talaka ama kufarikiana na mwenzi wake. Na yeyote atakayeona mahali fulani kilio kinafanyika, tafsiri yake ni kwamba tukio baya litatokea mahali hapo na kusababisha watu kufarakana au kutengana. Na mtu yeyote atakayejiota yuko miongoni mwa watu waliokufa, tafsiri yake ni kwamba basi mtu huyo yuko miongoni mwa watu wanafiki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.